Yaani mimi tangu nizaliwe, lakini I'm coming back with that episode. You know, I'm coming back with that episode. Mimi tangu nizaliwe hii dunia sijaiona mtu akikulana live on church live. Hiyo narudi kusema hiyo maneno. Na huyu pastor, kindly kama mnaweza wakaweka huyo pastor then nifike hapo na hii nione huyu jamaa face to face, tumuulize amezaliwa wapi. Okay, let me proceed. Nimeona Anita, mimi nataka tu kuongelelea vitu viwili hapo kwa Anita. Mimi ni mtu wa udaku na mtu akisema vitu hazieleweki tunasema, akisema vitu zinaeleweka pia tunafanya nini? Tunasema. Okay, first, I don't know what's wrong with Senior Dave. Senior Dave is I think is a man of God and ni mtu ambaye ako na akili timamu vizuri sana. I like him. Na kuna kitu sielewi hapa my friends, mimi pia utaniambia. What's really happening between Anita and Senior Dave? I don't want to go too deep onto that because mapenzi ya watu wawili huwezi ingililia, lakini tunaingililia juu ilisha kuwekwa online. Sasa lazima nijue what's really happening. Mimi kutoka according to my view, mimi nilijua Anita alirudi kwa Senior Dave kitambo sana. Hata leo nimeona, nimeshangaa ameandika my ex husband Senior Dave, my ex. Unajua the meaning of ex? Ex. Na Senior Dave kule anamuita bibi yangu. Kwani Dave ni miti? Yeye anakaa tu bila bibi ama bila girlfriend. Dave, si date please, bado yuko mdogo. Dave, nakuonea huruma my good friend. Anita anaandika headline my ex husband. Ex. Omera ex. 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 Na kuna mtoto msichana. Ex. Hey! Chineke. Ya pili, hiyo the term ex imeniudhi sana. Nikifikiria na nikiona venye Senior Dave amependa Anita. Hiyo the term ex, Anita must withdraw it and he must apologize. She must apologize immediately. Because mimi ombi langu na ombi langu na venye nilikuwa nafikiria, nilijua Anita amesharudiana na Senior Dave. Kumbe Dave amependa Anita in a man, in a extent. Yaani amempenda zaidi, lakini Anita haoni kama Dave amempenda. Dave bado anamuita my wife. Na Anita Dave anamuita my ex. Dave, hapo, Dave, you still have long way to go, my friend. My friend, think twice. Number two, big mistake she has done, what she has did. You wanted to give your husband money. That's your husband, not even anyone else. Your husband. You have your, kuna phone namba yake ya simu. Na kama unasema unataka kumlipia kila kitu. Well and good. That's good. That's great. Unataka kumlipia kila kitu. As your ex husband. Must you tell us? Must you call us? Must you call online? That's your husband. Na umemjua zaidi more than the way tumemjua. Amekupea mimba hadi ukazaa mtoto. Na kama unataka kumsaidia, simpige tu Baba Cynthia. Offline, yani mpige tu offline, off camera. Baba Cynthia, na hiyo bill ni mingi aje, si ni wacha nikutumie 100K. Unamtumia ndeleng bila kutuambia. Hey! Alafu sasa Dave akuje pale online aseme mimi Mama Cynthia bibi yangu, hata kama ameandika pale my ex husband, lakini amenitumia 100K alinisaidia. Instead of coming on camera telling us kama ni mimi najua ni hiyo ni content na ndoto ya mchana. Last but not least, which I just want to brief it, but sitaongelelea mingi sana. So what do you want us to show? What are you trying to show us? Do you want us to ask you kama umekuwa sponsor na mwanaume mwingine?
That's my simple question. I'm not that I'm against you. Siwezi ku against you kwa sababu Dave is my friend and tunaheshimiana sana. Lakini vitu zingine hufai hata kutuambia. Sasa unataka tukuogope uko na pesa mingi ama unajaribu kusema nini hapa online? Ungetuma hiyo pesa tuone. Tuone hadi tuonyeshe message kama wewe ni mwanamke kamili. Mimi najua hizo ni ndoto za asubuhi. Ile wakati watu wanaota asubuhi wanaota wanafanya kitu kumbe wanakojoa. Hiyo ndio ndoto unajaribu kutuambia. Lakini kama ni ukweli, may God bless you. Lakini don't mess our mind. Dave is your husband and kama uko na shida au kama uko na shida, you just send money direct, tell him that. And then after sending money, muulize kama umepata hiyo pesa habi, baby boy, umepata hiyo pesa. Yes, let's do them like that. So know that tunakuja hapa unaturingia sijui unataka kulipa hiyo 190 na unasema na hujalipa. Alafu rudi kwa Dave. I'm coming up with that episode.